Jamali, natokea kwa Mlombo. Nilienda Dar es Salaam, nikafika Dar kule kwa sababu hali ya maisha, nikataka kujiunga Freemason na nikaambiwa kwamba nikijiunga baada ya siku 3 nitapewa milioni 50 na vitu vya thamani, lakini pia nikishajiunga nitapewa hela ambayo nitafanyia biashara na kila mwezi nitakuwa naingiza bilioni 1. Lakini sikufanikiwa saa kwenda pale posta, maana niliambiwa niende posta baada ya siku 3 kwenye gorofa lori ya 3 kwenye ile gorofa pale posta, lakini simu yangu ikapasuka, ndo nikaitwa na mjomba wangu hapa Arusha, ndo nikaja. Kwa hiyo lakini ile kitu bado ipo kwa sababu hali ya maisha anayopitia, nasema kwamba lazima nitajiunga Freemason toka nikiwa mdogo, nasema tu kwamba nitajiunga Freemason, ndo nataka kujiunga. Nikataka kupewa ile hela milioni 50 nifanyie biashara. Na kwenye kufanya biashara nikaambiwa kila mwezi nitakuwa naingiza bilioni 1, na pia nikapewa na kwamba lazima nivae nguo nyeusi kila badala ya wiki, na nitaulizia vikao ndani ya nje ya nchi na hapa. Pia nikaambiwa namna kutoa makafala, na nikataka kujiunga, lakini kwa kweli pia namshukuru Mungu kwa sababu ile simu ambayo nataka kujiunga, ile simu ikapasuka, ndo nikaja Arusha hapa hivi. Na niliona YouTube hapa baba akiwa na mtoa yule kijana ambaye alikuwa amejiunga yeye Freemason, na nikasema kwamba lazima niende kwa baba pale aniombee na mimi nipate kazi ile kitu ya kusema nijiunge Freemason nitoke mwilini mwangu.
Now, kesi yako imekuwa ya miaka mingi kwa sababu ni tangu ukiwa mdogo. Kitendo cha kwamba tangu ukiwa mdogo umekuwa ukiwaza kitu hicho hicho. Kwa hiyo imekuwa na wewe maishani, imeshikamana na wewe.
Ndio.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho ni kutoa ile wazo ndani yako, kuliondoa kabisa. Ninapotamka hivi, linapoondoka lile wazo ni kwamba ili usiwe na kiu tena ya kuingia. Maana ulikuwa haujajiunga, ulikuwa unataka kujiunga, ulienda ukapewa maelekezo. Kwa hiyo ulikuwa unataka kwenda kujiunga. Kwa hiyo lakini kinachokusukuma kule ni lile wazo ambalo mlisikia amesema alikuwa na wazo tangu akiwa mdogo, anasema akikua anataka kujiunga Freemason, anataka. Kwa hiyo kwa sababu ni kitu kime replay kwa miaka mingi, kwa hiyo sasa anaona ni wakati wa kutaka kufanyaje? Kujiunga. Lakini kuanzia sasa ninaondoa yale mawazo yote, ninayatoesha ndani yako, na ninatamka hii ikawe ni hatua mpya kwako ya kuweza kupata kazi inayofaa kuanzia sasa. Kuanzia leo hii ni hatua mpya, na Mungu ataendelea, Roho wa Mungu ataendelea kujaa ndani yako kukuepusha na hatari. Kwa sababu hayo yote ambayo wamekuahidi, baada ya mwisho wa siku na roho yako, na kuna watu ungetakiwa kuwatoa na roho yako angeichukua. Kwa hiyo ndio kitu nilichotaka kueleza, lakini sasa nimekufungua kuanzia tarehe ya leo. You are free.